Jeshi la polisi mkoani Dodoma linawashikilia watu wawili kwa tuhuma za mauaji ya mwanafunzi wa shule ya msingi Mtumba Farida Makuya mwenye umri wa miaka 16. Mwanafunzi huyo aliuawa usiku wa juzi Jumanne Oktoba 3 nyumbani kwao Mtumba jijini Dodoma na watu wasiojulikana. Inadaiwa alipigwa na kitu kizito kichwani wakati mama yake akifanya biashara katika kilabu cha pombe. Farida alitakiwa kufanya mitihani ya kumaliza elimu ya msingi iliyoanza jana na kutarajiwa kumalizika leo Alhamis, ambapo mwili wake ulizikwa jana katika makaburi ya Mtumba na kuhudhuriwa na mamia ya wakazi wa jiji la Dodoma. Akizungumza, kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma RPC Martin Otieno amesema hadi leo Alhamis Oktoba 6 ya mwaka 2022 jeshi hilo linawashikilia watu wawili kwa mahojiano, lakini msako zaidi unafanyika. Mama mzazi wa marehemu Jessica Makuya amesema wakati tukio linatokea yeye alikuwa kilabuni kwenye biashara zake, na aliporudi ndipo alikuta ndani damu zimetapakaa, na alipojaribu kufuatilia damu hizo ndipo aliona mwili wa mtoto wake umetupwa nje ya nyumba.
Mimi naitwa Jessica Yona Makuya, mama wa marehemu. Nilitoka kwenye kuuza biashara yangu, nikarudi mida ya saa 5 kasoro hivi, nikaja kuchukua tena biashara. Nilipokuja hapa nikagonga, huyu marehemu ndo akanifungulia, nikachukua ile biashara nikaondoka. Baada ya kuja kurudi tena, ndo nikakutana na nguo mlangoni. Kumulika damu, nikageuka kuangalia, nikaona mchirizi wa damu, nikafuatilia mchirizi wa damu mpaka huku nyuma, ndo akawa wamemtupa. Nikamuokota, nikampakata, nikamwegemea, nikapiga makelele hapa kwa mdogo wangu, majirani, mama wakaja, tukapata usafiri wa bodaboda, nikampeleka zahanati ya Mtumba. Tulivyoenda zahanati ya Mtumba, wakaturuhusu, wakasema nimpeleke Uhuru. Baada ya kushuka kutoka zahanati, nikaona hali ya mgonjwa sio nzuri. Ikabidi tujiongeze, tukatafuta usafiri wa moja kwa moja mpaka General. Tulipofika pale General, wakatupokea. Mimi nikapitiliza pamoja na dereva aliyetupeleka, tukaenda kuchukua karatasi polisi. Baada ya kuja kurudi, ndo nikakuta amesha tutoka.
Na kwa kumwangalia mtoto pengine alikuwa amejeruhiwa sehemu gani za mwili wake?
Yaani wakati huo tu alikuwa na damu tu nyingi, hata sikuelewa yani. Yaani sikuelewa kwa sababu damu ilikuwa yani kuanzia kichwani. Yaani sikuelewa na kidonda sehemu gani na damu inatoka wapi. Ila wakati huo namnyanyua hapo chini, alikuwa na damu mdomoni, puani.
Na alikuwa akizungumza kitu gani kipindi ulipomkuta pale?
Yaani mimi nilimkuta tu anakoroma, hata kuongea hatujaongea naye.
Wakati unarudi wewe ulimkuta wapi?
Wakati mimi narudi, nilikuta hapo alipofikia hapo walikuwa wamemtupa hapo.
Na nyumba unaishi ni hii hapa. Alikuwa siku hiyo ambako ulikuja kuchukua biashara, alikuwa amelala na nani nani?
Na wadogo zake.
Wana umri gani?
Mmoja ana miaka 13, wa pili ana miaka 8, wa tatu, wa nne ana miaka 4.
Na wakati anachukuliwa pengine wenyewe au alikuwa amelala au kwa maelezo yao wanasemaje watoto wadogo?
Yaani wale walikuwa wamelala, kwa sababu mimi nilivyokuta tukakutana na hali ile, mimi sikupata nguvu ya kuingia kule ndani. Nilipotoka hapa nikaenda zahanati, nilipotoka zahanati nikaunganisha tu safari moja kwa moja mpaka zahanati. Wale watoto mimi nilikuja kuwaona kesho yake asubuhi, lakini baada ya kumuuliza huyu mama akasema watoto walikuwa wamelala fofofo pamoja na huyo aliyekuwa wa miaka 13. Alikuwa amelala fofofo, akamwamsha ndo akaanza kushangaa anapiga makelele baada ya kuona damu za dada yake mle ndani.
Tumesikia pia huyo binti alikuwa ni mtahiniwa ambaye leo darasa 7 wanafanya mtihani wao.
Je, kuna ukweli wowote?
Alikuwa anatakiwa aingie kwenye mtihani ile kuanzia leo.
Na baada ya kukaa sasa na kutulia, mliweza kufuatilia kwamba labda kulikuwa na shida yoyote aliwahi kuifanya au alipata kabla ya yeye kukutwa na tukio hilo?
Kabla. Yaani kuna kipindi tu muda, sijui mwaka jana, sijui ilikuwa mwaka jana, kwa sababu mwaka huu mimi hajafanya biashara kwa sababu alivyoingia darasa la saba nikamwachia tu muda wa kujisomea. Ilikuwa mwaka jana alitoka kwenye biashara akarudi, alivyokuja kurudi nikaona ananifuata tena, mimi nilikuwaga naenda kumpokea, yeye anarudi na mimi naendelea na biashara. Nikaona watoto wanakuja wanakimbia, vipi? Kuna mtu kaingia ndani. Alivyoingia akaanza kunifua mdomoni. Baada ya kunifua nikapiga kelele, wadogo zake wakaamka. Walivyoamka akabidi achukue nini lile sweta alilokuwa amevaa, ameweka zile hela. Akachukua lile jaketi akaondoka nalo.
Sawa, hawa wadogo zake umetuambia wana umri wa miaka 13, 14. Je, marehemu alikuwa na umri gani?
Alikuwa na miaka 16.
Mimi naitwa Lazaro Yohana Mtazi, ambaye ni mzaliwa wa Mtumba, mkazi wa Mtumba, nimesoma shule ya Mtumba, nimemaliza mwaka 1981 na nina umri wa miaka 61 hapa nilipo, ambaye ndiyo mimi baba wa marehemu. Awali mimi nilikuwa nikiishi na huyu binti, tumefanikiwa kuzaa watoto watatu, baadaye hatimaye tukatengana. Tulipotengana nikawa nakaa sehemu nyingine nyumbani, nikageuka. Lakini maendeleo yapo tu. Watoto hawana shida, hawana hela, natoa. Watoto wanahitaji vifaa vya shule, natoa. Tunashirikiana kama kawaida tu. Kama kawaida tu. Hiyo juzi usiku wa Jumatatu kuamkia Jumanne, mnamo mishale ya saa 7:55, mdogo wangu mtoto wa kakaangu alipigiwa simu ghafla hiyo saa. Akaja akasema njoo njoo huku, mje na baba yako huku kuna tatizo. Farida kavamiwa, ameokotwa huko kaanguka. Basi mimi kweli nikatoka ghafla ile saa 7:55. Nilipofika hapa nikakuta huyu tayari keshawahi kwenye vyombo vya huduma ili kumhudumia yule marehemu. Hata hapo mimi sijafanikisha kumuona. Baada ya kufika nikakuta damu nyingi zimelala chumbani alikolala, na jiwe kubwa zito zito lile lisilopungua kama kilo 40 au 50 liko ndani pale pale alipokuwa amelala. Na hilo jiwe lilichukuliwa na maaskari, lilienda kwa kituoni. Baada ya kuona damu zile nikaanza kufuata miburuzo ya damu. Kila inapoburuzwa michuruzi ya damu yuko hapo mpaka hapo. Hii damu imejaa hapa. Hii damu mpaka wa leo hii ndo wanaifukia hapo. Lakini miburuzo ya umo bado inaonekana na damu bado ipo. Basi tukawa tu hatuna jinsi. Tukakaa mpaka saa 8 huko tunaendelea kuwasiliana. Wanasema tayari tumeshapokelewa huyu mgonjwa, bali sisi tuko kituoni tunachukua maelezo ili atibiwe vizuri. Kila tukiwauliza wanasema anaendelea kutibiwa sisi, lakini tuko huku. Baada ya hapo ilikuwa mishale sijui hata saa 9 kasoro, ndipo tukapata taarifa kumbe wameshatoka kituoni wameenda hospitali. Kaka mtu ndio kamuelezea mama yake, kasema dada kesha tuacha. Ndipo walivyotoa taarifa huku, huyu mgonjwa tuliyekuja naye tayari kesha tutoka. Ndio tukapata taarifa, tukaanza kuwasambazia watu mpaka vyombo vya sheria kwa ulinzi zaidi.
Okay.
Mimi maelezo huyo marehemu kweli nilipokuta nikuta damu tu sijamuona. Nimekuja kumuona leo wakati wametoka tunakwenda kumsindikiza makaburini, ndio nimeiona sura yake.
Okay.
Asante, nashukuru. Jina langu naitwa Nathan Yohana Mlunya, mwenyekiti wa serikali ya mtaa Majengo katika kata ya Mtumba. Ni kweli matukio haya imekuwa ni shida. Huyu binti ni watatu. Tumemzika mama mmoja tumeenda kuzika Maumanyika kule, na huyu binti leo tumemzika ambaye atakiwa afanye mtihani leo. Kumekuwa na matukio ya ajabu na hasa yanalenga wamama. Mashambani wamekuwa wakishambuliwa humo, Lakini sasa wamesharudi mpaka majumbani. Kwa hiyo hii hapa inaonekana inatutisha sana, na tunafikiri tufanye kikao na wazee wa kimila, lakini kikubwa kila mwananchi kwa imani yake ni lazima amuombe Mungu. Mungu anaweza yote, aweze kuepusha mambo haya. Watu walikuwa wanashambuliwa mashambani huko, na mashambulizi yanalenga sana wamama, lakini sasa wamerudi mpaka majumbani. Mtoto kama huyu ni mdogo, lakini wamevunja, wameingia, wamemshambulia, wamemuua. Basi tunasikitika sana, lakini tunaomba Mungu atusaidie kutuepushia haya.
Historia ikoje?
Historia kiukweli, ujio wa mji wa serikali umekuja na changamoto nyingi. Hapo awali hakukuwa kabisa na matukio kama haya. Kwa bahati mbaya kabisa inaweza kutokea mtu kajinyonga, lakini haya ya watu kushambuliwa kwa mapanga, kushambuliwa kwa kupigwa na mawe hayakuwepo. Kwa hiyo ujio wa mji wa serikali umekuja na changamoto nyingi, na zipo faida, lakini hasara zake ndio hizo, watu wanapoteza maisha.
Mji huu una familia zinajulikana, zimesajiliwa. Hakuna familia ambazo mnahisi kuna vijana ambao wamekiuka na tabia zimebadilika, huenda wanafanya matukio kama haya?
Kwa wananchi wa hapa, unajua kwa sababu mtu una miaka 50 umezaliwa hapa, kwa vijana wa hapa hapana. Na kama wapo basi bado wanavutwa kwa mbali sana. Lakini mara nyingi sana tunahisi watu wanaokuja. Watu wanaokuja mwingine haeleweki kabisa, hata kazi anayoifanya mnashika mnapeleka kituoni, na akishaenda pale kwa sababu mlalamikaji anakuwa hayupo, anapigwa marufuku, anahama. Lakini ndio hivyo, kumekuwa na watu wengi sana hapa Mtumba na changamoto kama hizo zipo.